Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba bwana, habari za leo?
Nzuri sana. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mzee Adamu Johannes Kabulumba.
Wewe ni mkazi wa eneo la huku?
Naam.
Hapa panaitwaje?
Hapo panaitwa nani? Mkajagari.
Mkajagari.
Naam.
Unazungumziaje eneo la hapa?
Ili eneo la hapa mara nyingi mvua za masika kama hizi zikishaanza kunyesha inakuwa hapa pitiki. Moja, tuliwahi kuomba daraja tukawa tumelikubaliwa na mkuu wa wilaya aliyepita, akawa ametujalia nani kwamba tutajengewa daraja ili kuepukana na usumbufu wa hapa. Moja, hii ni njia kuu inayokwenda moja kwa moja, kuna shule ya msingi hapa na wote watoto wa huku wanasoma kwenye shule ya msingi Mbuba.
Kwa maana hiyo tunapoenda huku ambako kuna kivuko, tunaenda kushuhudia sehemu ambayo wanafunzi ndipo wanavuka wakiwa wanaenda shule.
Ndio. Naam.
Na pengine ni muda gani ambao mmeahidiwa daraja hili?
Ni miaka mingi imepita.
Na pengine labda kuna jitihada zozote ambazo mmeona zikifanyika?
Jitihada hazipo kwa sababu hata hii barabara ilikuwa inasimamiwa na halmashauri ya kwenda tengenezwa na halmashauri. Lakini mbunge wetu alishaligeuza na kwenye shule ya msingi Mbuba.
Ndio.
Ili halijatengenezwa tangu waanze marekebisho ya hili barabara.
Na pengine sasa wewe kama mkazi wa huku, ni kitu gani ambacho natamani kifanyike ili pengine kuweza kuhakikisha wananchi wa huku mnapata kile mnachokistahili?
Yaani sisi kilio chetu tulishakitoa siku nyingi, sema huyu diwani wetu sijui yuko vipi kwanza. Naam. Wewe ukitizama mwenyewe huu umeme hakuja pitisha kule, wakati hapo kuna shule ya msingi na kuna zahanati hapo juu.
Ndio.
Na hii barabara ilikuwa inapaliliwa na halmashauri, lakini ile ya Shai Benzi ilikuwa inapita wapi? Mbuba. Kwa mwaka huu haijatengenezwa hii barabara.
Ambapo kwa mwanafunzi kupitia Mbuba kwenda kwenye hiyo shule ni mbali sana.
Ni mbali sana, mbali sana mno.
Hasa zungumza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini ifanye kwenu wakazi wa huku?
Ndio. Sisi tunaomba serikali tusaidie kwanza kabisa ili daraja liwepo ili kuepuka usumbufu wa watoto kupita na sisi vile vile kupita.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Msa Steven Mwangosi.
Msa Steven, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi tu wa Kihinga.
Kihinga.
Kitongoji cha Magomero.
Naona umebebelea mizigo ya kutosha. Unaelekea wapi?
Tunaelekea huko huko nyumbani.
Nyumbani ni huku na kuelekea.
Huko huko Kihinga Magomero.
Nasema sasa hivi safari yako inaenda wapi?
Yaani sasa hivi ndo naelekea Magomero nyumbani.
Okay. Nimeelezwa kuwa mbele tunapoelekea kuna kivuko.
Naam.
Mnavushaje mizigo yako?
Wote tunaweka tu kwenye mtumbwi alafu ndo tunavuka.
Mnaweka kwenye mtumbwi kisha mnavuka.
Naam.
Na kuna gharama mnalipa?
Gharama ipo.
Kwa mzigo wako kama huu pamoja na pikipiki yako unalipa kiasi gani?
Itatokana na wao kama watakavyonikadiria, maana siwezi chukulia nani. Siwezi mpaka mimi sio kwamba mimi naweza nikajipiga bei mwenyewe.
Nini unatamani kifanyike katika eneo lenu hili, kwa sababu nyinyi ni Watanzania na miundombinu ndo kama hii?
Naam.
Ni kipi ambacho natamani kuiambia serikali yako?
Ingewezekana yani angalau wakaangalia namna angalau ya kuweka daraja. Yani ingefaa zaidi kwa sababu yani hapa tunahangaika sana kweli. Sio siri kabisa. Hapa tunahangaika kweli. Hapa na wanafunzi wote yani nilikuwa nakuja tu tunakutania hapo. Yani hapa sote tunahangaika, muda mwingine nahisi kwanza na wao kwanza hawajisikii vizuri wakiwa humo wanavuka haya maji.
Wanafunzi.
Na maana huwa nahisi hata kufika shuleni tu wanafika kwa kuchelewa.
Na kipindi cha mvua nyingi wanafunzi wanapitaje hapa? Maana tumeambiwa kutoka kule ulipo mto mpaka hapa tuliposimama kama umbali wa kilomita 1 kunakuwa kumejaa maji.
Kweli.
Wanapitaje sasa au mnapitaje?
Yaani hapo hapo tunapita kwenye mtumbwi. Mitumbwi huwa wakinani hapa pakijaa maji huwa nani mitumbi inaletwa huko.
Kwa mtumbwi unapitiliza kutoka sehemu ya mto mpaka kuja huko ambako mto umetanuka kupita.
Naam.
Sasa tumalize. Zungumza na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini ifanye katika mazingira yenu haya?
Na mimi cha kuomba zaidi kama inawezekana, angalau wangeangalia tu namna tu wakatuwekea tu hapa daraja.
Tunakuja tuone unavovuka. Tunakuja tuone unavovuka. Oh, mtazamaji wa Simamia TV, niko na brother mwingine. Bro, mambo vipi?
Salama kwema.
Shwari?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kazi.
Jina?
Emmanuel Felix Sulani
Emmanuel Felix, wewe ni mkazi wa wapi?
wa Kigarama.
Kigarama. Unazungumziaje eneo hili ambalo tupo?
Ukweli ile eneo ni kero. Imeshakuwa kero kabisa. Kama sasa hivi tangia mwezi wa 10 maji hapo. Tangia kule ng'ambo mpaka hapa ng'ambo. Maji kama kilomita 1.
Kama umbali gani? Kilomita 1. Sasa wewe kama mkazi wa huku, ni kitu gani ambacho natamani
Kweli juzi mbunge alikuwepo hapo maeneo ya Kumwendo. Hata alipopita alituahidi sijui kabla ya miaka 5 daraja itakuwepo hapo.
Kwenye uchaguzi wa 2020.
Yes, lakini imekuwa hamna hata kabisa, hata tathmini hamna. Juzi amekuja akatudanganya hivyo, oh, sijui imetoka milioni 400, sijui itakuja kuongezwa sijui milioni 600, imetoka na nili ya hili daraja bilioni 1. Kwa tusubirie sijui 2026 huenda daraja likawepo. Tukaamua kwa sababu wanafunzi wanahangaika kwenda huku Kumwendo ni issue. Nanili diwani akatuambia wa huku Kumwendo Mbuba angalau watengeneze kishule kidogo cha shikizi awali na la kwanza watakapokuwa wanasomea, kwa sababu hapa la kwanza na awali kuvuka ni issue. Kiukweli kama sikosei, wanafunzi ambao wameshapotea hapa si chini ya watatu.
Kwa kipindi cha muda gani
Kwa yani mimi tangia najielewa, yani tangia utotoni, yani mimi najielewa.
wanatumbukia?
Wanatumbukia kwenye huu mto. Kwa hiyo yani hapa pameshakuwa ni kero kabisa.
Sasa iambie serikali yako nini kifanyike hapa, kwa sababu tayari umesema mbunge wenu alishawaahidi kwamba kabla ya miaka 5, kwa maana ya kwamba 2020 25 daraja lingejengwa, lakini mpaka sasa bado.
Ndio. Yani serikali ingetusaidia hususan kama hili barabara kwa limesahaulika kabisa. Huku kuna sijui nanili mgodi Tembonike, kiangazi wanapita hapa, lakini masika hawapakumbuki. Unaona? Hawezi kuzunguka kule nanili kiangazi wanapita huku. Lakini kishafika masika wanapasahau. Lakini wakumbuke kuna penye huwa panaingiza kidogo, ila wanapasahau. Yani tungeshauri serikali watusaidie, hususan wanafunzi. Sisi kidogo angalau tunajielewa, tunaweza kujua tutaogeleaje, tunapita. Lakini wanafunzi tunaona kama watoto wanapita, yani wanahangaika mno.
Bye, ujambo?
Ngoja tuende tukashuhudie jinsi wanavyovuka.
Yes.
Sasa tuna gari yetu hapa, tunataka tuende upande wa pili, tutavukaje?
Na hii gari inabaki hapa.
Kwa tuiache hapa.
Hii ni kupacha hapa, tutaenda.
Basi brother, naomba kama hauko busy tuambatane wote, maana wewe ni mwenyeji wa huko.
Haina shida. Haina shida.
Mbona alia dogo? Naomba maji.
Ehe.
Chukua.
Hapa. Oye, napitaje?
Kuna vitofali hapo.
Wapi?
Hapo hapo kanyaga hivi.
Hapo hapo viangalie.
Hapa kuna tofali?
Hapo hapo.
Hapa. Kingine?
Vitofali tofali kwenye maji.
Hiki.
Hapo hapo alafu kanyaga huko.
Ah. Umeteleza chini. Na hapa mvua ikinyesha gari ikitupitia pale ni balaa. Acha uoga, panda panda. Watu ndo wanaishi kila siku, wewe siku moja tu unaogopa.
Oya, oya, grip. Kumbe unapanda kirahisi hivi.
Oh, mpaka linaenda.
Kama unalipeleka hivi.
Ah, bro, na wewe kazi yako ni hii au? Ah, hii ndio issue yako na wewe?
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, hiki ndo kivuko. Baada ya gari kuiacha kama kilomita 1 kufika hapa tulipo. Huu ni mtumbwi ambao wakazi wa eneo hili wanalazimika kuvuka kwa kutumia mtumbwi huu na mingine ambayo naiona hapa pembeni.
Dogo sogea kule. Yaani huu mtumbwi ndo unabeba sana.
Pita uende kule.
Huu ndo mkubwa.
Msaidie dogo.
Dogo njoo.
Hapo upo kanyaga city hiyo mwanangu. Hiyo ni city.
Jackson. Ewa. Shwari muhu.
Kwa hivyo mwana
Gutu nana
Kwa vyombo vya habari huku huwa vinakujaga.
mwenyewe.
Vishawahi kuja vyombo vya habari na vinaripoti, vinatoa hii habari.
Mzenyi
Kama msibofu yao.
Hii washawahi kuzungumzia kuhusiana na hapa.
Safari ndo naanza kama hivyo, tunaondoka.
Mbona mwendi?
Mwafrika yuko kwenye mtumbwi namba 2, mimi namba 1.
Mtumbwi namba 2 nadhani.
Mbao ni mbao.
Kamera ikifanya ndo nimeisha. Kamera yangu ikiingia hapa nimeisha. Inatoka kweli huko kwenye maji. Du. Mimi nimefika.
Chuma imetia nanga upande wa pili.
Nengo bubwa tumwe muri yambutsa. Sikia
Enda wewe.
Nike. Bagumangane wewe mwenyewe wifashe mu bitugu. Unafata ikirani. Sasa kazi ndazikoze no munsi.
Jamaa anafanya kazi ya kusaidia. Kazi hii ni zaidi ya kanisa. Haki ya Mungu. Watoto waende warudi.
Wangapi wako tayari kuzungumza?
Ah.
Weka tuichara.
Oh, mbona linakunywa?
Mbona? Sikia. Huu mtungi hata maji akiwa anafika hapa. Ni nyie kujibalance.
Wewe dereva ni Rena.
Vijana wa wapi?
Wewe dereva wewe.
Hapa mkidubai, hapa kama ni moja kwa moja.
Tuanza kuimba tutaonana tena.
Hey.
Amna.
Oya, acheni hizo.
Ila sio kwamba hawa watu ni wengi. Hapa walikuwa wanatakiwa kama watu wangapi? Kama watatu.
Ah, wangeongezeka wengine.
Tena wawili hapa, mwingine hapa. Tuleni hapa.
Umeshano.
Amavuta alimo. Kasebiri. Mwili waraishe.
Ukiulizwa vipi hali Ijumaa atatoboa pale.
Nani anataka ongea Simba? Kama mpo mnaongea pia. Sio mbaya.
Tunawapa nafasi ya
Karibu Ijumaa
Ila mimi mwananchi.
Owengo muvuga by'umupira.
kwanza na yule pale brother wa Simba. Tazame kamera.
Haya.
Unaitwa nani?
Matayo Edwin
Matayo Edwin. Wewe ni mkazi wa wapi?
wa Kumwendo.
Unazungumziaje eneo hili? Maana tumekuwa pamoja kwenye safari ya kutoka kule, lakini wakati tunaenda tumekukuta ng'ambo ya pili.
Eneo hili ni sumbufu. Kiufupi ni sumbufu kwa sababu maji kama yamejaa, kama unavyoona wewe mwenyewe. Maji kama yamejaa, kuvuka ni kazi. Pia na kwa mtu anayeishi huku ni kazi tena. Manake sisi kwa upande wa Kumwendo senta yetu ipo upande mwingine. Kwa kama unakaa huku kuna mahitaji fulani huwezi kuyapata kwa muda. Ikishafika kama muda wa saa 12 manake huwezi tena kutoka. Kuna viboko hapo. Viboko saa 1 wanatoka. Kwa ikishafika muda wa saa 1 huwezi kutoka tena kupata huduma ya kitu unachokitaka senta.
Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi unatamani kifanyike hapa ili kuondoa huu usumbufu ambao naamini mnaupata?
Kitu pekee cha kufanyika hapa ni kujengwa daraja. Tofauti na daraja hakuna namna nyingine, kwa sababu maji yapo yatazidi kuwepo. Na sio kwamba ni maji ya mvua, ni mto ukijaa maji yanajaa hapo. Kwa hiyo njia pekee ni daraja.
Mtazamaji, tunamaliza kipindi chetu na brother ambaye tushaongea kwa mara ya kwanza, lakini ametuvusha kutoka upande huu kwenda na kurudi pia. Tulikuwa tukitumia mitumbwi miwili. Brother, kumbe wewe pia ni mtaalamu wa kuvusha watu.
Yes.
Ni changamoto zipi ambazo pengine huwa unazipitia katika kuvusha watu?
Hapa ni changamoto nyingi sana. Sasa kuna wengine wanaenda huko wanalewa, kuta wanadumbukia huko, kwa inabidi sisi kidogo angalau tuna utaalamu kidogo kuogelea, tunawatoa.
Kwa maana hiyo mtu akishatumbukia inabidi sasa waanze kuogelea.
Harakati ya kumtoa. Yaani kuna changamoto kubwa sana, mapikipiki yanadumbukia, watu wanadumbukia. Kwa hiyo inabidi sisi tufanye harakati ya alafu unakuta tena unalipa. Unafanya kazi hapa, pikipiki kidumbukia, wewe ndio unalipa tena uliyofanya kazi hapa tangia asubuhi mpaka jioni.
Kama makosa ni yao.
So hata kama makosa sio kwako, sasa upo kazini.
Na pengine tunaambiwa hapa kuna viboko. Sasa inapotokea mtu ametumbukia au pikipiki au mzigo wote umetumbukia inakuwaje?
Viboko hawaji mchana, lakini ikishafika majira saa 1 wanapandisha, inakuwa ni ngumu kuvuka.
Okay. Na pengine sasa katika uvushaji wako tunaamini wananchi huku ni wa vijijini. Inakuwaje upande wa uchumi wao kukulipa wewe ambao unawavusha?
Huku kuna wakulima wengi, ni wakulima. Kwa hapa wakulima wanapangiwa msimu, kama mwezi wa 10 imeisha hiyo.
Yaani manake kuna gharama ambayo anailipa, manake inampa assurance ya kuvuka kwa kipindi fulani, ambapo labda analipa shilingi ngapi kwa huo msimu wote mpaka aje kulipa tena.
Inatokana na wingi wao walivyo. Kama ni watu 10 na mtu mmoja na wewe mwenyewe unasikia ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo analipa kwa kaya. Kwa hiyo kwa kaya mnawatoza kama shilingi ngapi?
Inatokana
Na ukubwa wa familia. Okay. Mitumbwi hii labda unaweza kutuambia kitaalamu ni nani ambaye anaitengeneza na usalama wake ukoje kwa nyinyi ambao mnavusha watu hapa?
Hii mitumbwi sio kila mtu anayetengeneza. Yupo kuna mzee mmoja anatokea Mgoma. Yeye yule jamaa anatengeneza, nasikia lakini anatengeneza mpaka mitumbwi, yupo Rusumo na Mwanza, ile ya boti kutumia na mashine. Wanakuja kutusaidia kutengeneza hapa.
Na mtumbwi mmoja mnaununua kwa gharama ya kiasi gani, au ni serikali imeiweka mitumbwi hii?
Hapana, ni watu binafsi.
Na kuumiliki mtumbwi huo unahitaji kama gharama kiasi gani kwa mtengenezaji umlipe?
Inatokana we mwenyewe. Je, utanunua mbao au utakuwa na miti upasue mwenyewe? Yaani hapo hapo itatokana na wewe mwenyewe.
Na pengine labda sasa ishu nzima ya katika ishu zenu hizi za uokoaji, inapotokea changamoto labda mtu ametumbukia, utaalamu mnaotumia kumuokoa ni utaalamu ambao mmefundishwa au ni utaalamu wa kuzaliwa nao?
Sisi mwenyewe. Kama wewe mwenyewe unaona mto uko hapo chini, tunajifunza.
Hakuna mafunzo yote ambayo mmepewa, mmejifunza wenyewe. Tumalize neno lako la mwisho labda kwenye swala hili
Kikubwa tu ni kutuwekea daraja.
kikubwa.
Kutuwekea daraja.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kuwasikiliza wananchi wa eneo hili. Hii ni kata ya Mbuba, lakini hapa ni kitongoji cha Kigarama. Lakini kama ambavyo unaona nyuma kuna wanafunzi ambao ni wadogo kabisa, wanavuka muda sio mrefu hapa, lakini hawa ndio wenye viti wa vijiji wajao, ndio madiwani wajao, wabunge, na inawezekana kuna rais hapa, lakini haya ndiyo maisha halisi wanaoishi kutokea hapa. Naitwa Uncle G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika akihakikisha kwamba unayapata matukio yote kutokea hapa.